Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Justina Nicholas, natokea Kimara Korogwe. Nimekuja kwa mamdogo, nilikuwa sijui, ila sasa hivi najua, nakaribia kumaliza, najua kila kitu, najua stitch, najua yebo. Nilikuwa sijui hata mistari, ila sasa hivi najua kila kitu.
Tina, ukitoka hapa matarajio yako ni nini?
Nikitoka hapa naenda kuajiriwa kwanza, baada ya hapo nafungua saluni yangu.
Tina, unaweza kutuelezea changamoto zako ambazo ulikutana nazo wakati uko hapa kwenye kujifunza? Ulikutana na changamoto ipi wakati wa mafunzo?
Changamoto nilizokutana nazo, kuna kipindi ambacho nilikuwa nafundishwa, nilikuwa sielewi nianzie wapi, niishie wapi, nilikuwa nakata tamaa, lakini nashukuru madamu amenisaidia mpaka sasa hivi najua kila kitu.
Kwa hiyo unaambiaje watazamaji wanaokutazama?
Nawakaribisha kwa mamdogo, wanafundisha vizuri, wanafundisha kwa vitendo.
Fundisha nini?
Unakuja ukiwa hujui, unaondoka ukiwa unajua kila kitu.
Unamwambiaje mama pia ambaye amekulipia ada, anayekulipia ada?
Namshukuru sana kwa sababu ni ujuzi ambao nitakuwa nao mpaka uzeeni. Namshukuru sana.
Hongera sana, tunakukaribisha katika chama cha wasusi. Naona umeshakuwa msusi mzuri kabisa, na maana kutoka hapo ukijiendeleza unaweza kuwa msusi zaidi ya wasusi wengine ambao unawafuatilia huko Instagram, TikTok na sehemu nyingine. Tunakutakia mafanikio mema Tina.
Asante, nawapenda.
Haya, tunakupenda pia.
Haya.